Shehe, bwana, kama nilivyokuelekeza kwenye simu, yaani hapa ujio wako mi bwana, mke wangu amenichiti. Sawa, amenichiti na sio kunichiti kwamba kauli, amenichiti live naona. Sasa nikasema hili jambo hili mimi nikilifanya mimi kama mimi nitamwacha, bora nikuite mtu kama wewe shehe, eh? Najua wewe ndio ulisababisha nini mpaka ndoa ikapita, kila kitu kikawa sawa, lakini sasa mpaka dakika hii mimi ndoa yangu yani da, yani naumia, yani kwa nini anichiti? Yani hebu tusuluhishe kwanza hapa haya mambo yaishe.
Wewe kwa haraka haraka umechukua maamuzi gani?
Yaani mimi maamuzi ni kukuita wewe tusuluhishe, ndo maamuzi ndio chukua.
Kwa nini msiachane? Kila mmoja achukue time zake, wewe uchukue zako na wewe uchukue zako.
Sasa shehe, unavyosema hivyo, kwa nini tusiachane? Unajua kuachana bwana ni changamoto nyingi, ni changamoto kubwa. Mimi nachotaka hapa utusuluhishe. Yaani wewe fanya unavyojua wewe tusuluhishe. Sio kuachana, tuachane tuachana vipi?
Hapo kwani kuna changamoto gani? Kuachana tu kuandika makaratasi chacha. Mimi si ndo niliwafungisha.
Ndiyo, lakini sasa mimi nataka utusuluhishe.
Sasa
Yaani suluhisha, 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 kuachana huko mbali.
tutakuwa tunasuluhisha kila siku tu ndoa za watu kila siku, afu mambo ni yale yale yanarudia.
Eti wewe mchitiji wewe unatakaje?
Mi nisamehe tu, turudi tuwe kama mwanzo.
Hatuwezi kurudi kama mwanzo, yani shehe tusuluhishe, yani shehe mimi
Mrudi wapi? Nyuma au?
Sasa nisamehe tu, nisamehe.
nataka shehe tusuluhishe, yani mimi nataka
Wewe mpe talaka bwana huyu, mge talaka achukue vyake aondoke.
Ilikuwa bahati mbaya.
Kila siku nakuja kusuluhisha suluhisha suluhisha nini mimi?
Sasa ma she subiri kwanza. Shenye si ndo kanisa huko msikitini sijui makanisani si ndo mnakuwaga mnafundisha sijui samea nini saba mara saba, so
Tumesuluhisha mara ngapi ndoa yako?
zaidi ya mara tatu, lakini sasa
Ah, unaona la tunavyosuluhisha.
hamna yani.
shehe tusuluhishe mara hapa mara ya mwisho. Mimi nataka tusuluhishe, yani suluhisha kabisa, suluhisha, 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 suluhisha.
Nyie naona mnanipanda kichwani. Nyie naona mnanipanda kichwani sasa.
Sasa shehe basi tunafanyaje?
Mimi ndo kama nilivyokuambia, chukua makaratasi, talaka tatu sijui saba, mgee kwao. Ana familia huyu. Ana baba, ana mama, watamlea.
Unajua hiyo ngumu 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 ngumu.
Au umelogwa mwenzetu? Umelogwa?
Hapana.
Umetiwa limbwata?
Ah, mna hawezi kuniweka limbwata huyo.
Ah, hujawekewa limbwata. Haya, mgee talaka.
Sasa she huko unakofikiria
Wewe nyamaza.
Shehe hapa pagumu, hapa pagumu. Basi wewe sikiliza. Wewe tuachie sisi.
Niwaachie.
Ugomvi unaisha. Si ugomvi tutamaliza?
Usinipige. Usinipigie simu.
Sasa shehe
Sasa subiri kwanza tuongee, bado hatujamaliza.
au aende tu. Unaonaje?
Sasa anaposema tusimpigie simu, sasa hapo hatujaelewa unamaanisha nini? Tusikupigie simu kwa nini?
Yaani maswala tena ya kuja kusuluhisha.
Changamoto. Mimi shehe hapa nataka tusuluhishe, anataka shehe tusuluhishe, yani hapa kusuluhisha, sio kuachana.
Kusuluhisha nimesema achaneni.
Haya basi shehe, unaweza ukaenda.
Basi wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda.
Tumekubaliana.
Wewe nenda. Sisi tunamalizana.
Tusisumbuane. Mimi nilikuwa pale nimesimamia ule mkazo mwachane. Mimi nalitaka futa hilo.
Yaani hata sijui nikuelekezaje. Yaani sawa, yaani hapo kwenye kuachana ndo umekosea kidogo, yaani kidogo, yaani bora hata kidogo kidogo ungesema ungerekebisha kwamba ile una enjoy unatembea hapo sawa, ila hivyo sijui vya kuachana, hapana.
Nimekosea nini sasa?
Mimi pale huwezi kunitoa.
Wewe bwana unakaa na mtu mwenyewe ana minywele ile, kaa na mashehe kama sisi muda wote msikitini sasa.
Yaani yule zile nywele ndo nilizompendea mwenzio, umeona kwanza
Napenda zile ile miti sijui michicha ile. Bangi sio bangi.
yaani kiufupi tu pale mimi siwezi kuchomoka.
Hivi ana akili vizuri kwani yule?
Zipo zinamtosha tena, pengine hata amekuzidi,
Zinamtosha? Amenifanyaje?
amekuzidi.
Tena mimi bado naitaka futa tu ile. Tunafanyaje sasa? We chukua talaka zako.
Kwenye talaka hapo ndo unapokosea. Mi pale nimekwambia siwezi kuondoka. Yaani pale mguu nje mguu ndani sitoki. Yaani kama ni kwenye kisima kwa sababu baharini. Nipo katikati ya bahari na kwenye kisima nishadumbukia na nipo chini.
Kwa hiyo tunaitefenga afu tunafuta hivi.
Na penye la kulifikiria sio la kuona nili moja kwa moja.
Sana mikazo.
Asomi kazo. Sasa ndio kitu cha ukweli. Sasa tukisema uongo, yani ndio wenyewe tukiwaambia vitu vya uongo mnakubali, tukiwaambia vitu vya ukweli mnakataa.
Awe inabidi nikuning'ang'ania kwenye talaka.
Hata uking'ang'ania kwenye talaka, hamna, yani pale haitoki.
Wewe nikung'ang'ania kwenye talaka tu.
Talaka haitoki, tutagombana, tutarudiana, hata kama tutatoana mpaka macho.
Wewe umempiga yule kipapai.
Hamna, afu kweli hamna.
Wewe yule umempiga kipapai. Angekuwa mwingine angeshatoa talaka.
Aya, nenda asalimie.
Unajua baba mke wangu, ifikia hatua sasa hivi tukue. Yaani unajua kumuita vile kama mtu sijui shehe, eti sijui kwa sababu alikuwa ametusimamia kwenye ndoa yetu, kutusuluhisha sijui kutuchiti. Alafu kwa nini unanichiti? Yaani kwa nini? Yaani hebu basi niambie basi.
Bahati mbaya mume wangu, si unajua shetani alinipitia, bahati mbaya, nisamehe.
Yaani hapo unaongea bahati mbaya, unaniumiza. Yaani ndo kuna kitu kina nini? Mimi sitaki nikuache, hebu nisaidie, usije ukanifanyia fanyia vitu kama hivyo.
Bahati mbaya nakuapia walai, sirudi tena.
Mimi kumuita kama vile shehe sitaki. Yaani mimi ninachokitaka mimi
Sasa shesi ulimuita wewe, mi nilikwambia usimuite ukamuita.
nilikuwa na
Umeona sasa matokeo yake. Yeye anataka tupeane talaka.
mimi zile hasira za ndani. Unajua ninge nini, ningemchukua mtu, ningemfinya, ningempiga vichwa. Ah!
Basi ya maisha si unanisamehe.
Nimekusamehe lakini sitaki ijirudie.
Wala kwa hapa, hajirudi tena.
Ikijirudia,
Ukijirudia utanipeleka kwetu.
kwani mimi sikupeleki, mimi nakupenda bado. Ikijirudia nakufungia ndani. Nikitoka nafunga.
Sasa hapo.
Ah, inaonekana unataka kurudia tena. Nini sasa? Yaani ikijirudia nakufungia ndani, nikitoka nafunga, nikirudi naingia nafunga.
Sasa huo hapo utakuwa ni unyanyasaji, kunifungiaje ndani?
Unyanyasaji wapi? Na wewe unavyonichitichiti mimi unaninyanyasa jinsia yangu.
Sasa hapo
Wewe hapa cha kufanya hakuna kurudia tena. Kutenda kosa sio kosa. Ule msemo mababu zetu walikuwa na maana. Yaani hapo unajua moyo wangu kabisa, unajua wewe umetenda kosa lakini ukudhamiria shetani. Kwa kutenda kosa sio kosa, lakini kurudia kosa ndo kosa.
basi hapo sawa, sirudi tena, sirudi tena, ndio sirudi tena.
Usije ukarudia. Haya, sawa. Fanya mpango kwanza tule tupike. Unajua
Nakula nini?
chochote kile.
Mimi nataka nyama na ugali.
Haya, sawa. Tufanye mpango basi. Ngoja kwanza hapa nifanye mpango na mimi nipate madili. Unajua shehe, yani naweza nikasema kitu kimoja. Mimi yule mwanamke nampenda. Sijui unanielewa?
Nakusikiliza.
Na ukiachana kwamba kumpenda shehe, unajua hata Mungu mwenyewe anajua sisi kwamba tunafanyaga makosa. Na inafikia hatua kabisa anatusamehe. Sasa na mimi nimekaa nikawaza, nimeona mimi ni nani? Kwa nini nisimsamehe mke wangu? Yaani kwa nini, yani kwa nini tu nikafanya kama yamepita?
Wewe ili tukio lilopigwa la ngapi?
Haihesabiki.
Hayahesabiki. Na bado nang'ang'ania.
Lakini hata kama shehe, unajua
Nijibu kwanza. Na bado nang'ang'ania.
sio sana. Sasa hivi akirudia tena siongei, sifanye namtimua.
Yaani wewe king'ang'a.
Hamna, yani sasa hivi akirudia mimi namtimua.
Unamtimua.
Haki ya Mungu.
Ulisema hivyo hivyo tulivyosuluhisha iliyopita.
Kwa
Ukasema akifanya akirudia mishe namtimua.
lakini shehe, nimefanya vizuri nilivyomsamehe.
Umemsamehe wapi yule? Kutia talaka tu aondoke. Wa nini wewe yule?
Kwani hapa kwenye talaka kuna nini? Kwa nini unasema sana talaka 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 talaka?
Mimi nakuonea huruma wewe. Wewe ndo ninayekuonea huruma. Au ndugu yangu umepigwa kipapai wewe? Washakuendea kwa waganga eh?
Hamna, hiyo mbaya. Hapana.
Kipila umepigwa?
Hapana. Ila sasa kingine, unajua shehe, sijui nikuhadisie vipi.
Tia majanga wewe.
Mimi yule mwanamke kiukweli wa Mungu wa ndani kabisa, yule mwanamke mimi nampenda.
Umezaliwa naye?
Yaani hayo mambo ya kuzaliwa naye sijui nini, yani kiukweli nampenda, yani nampenda kutoka moyoni.
Au usharogwa?
Yaani mimi hapa cha kukifanya shehe, mimi yule tumesameheana, tunapendana. Penzi nakshi nakshi, penzi paja. Sijui unanielewa?
Cha kukushauri. Katie talaka tu. Kampe talaka zake.
Sio leo, swala kesho. Nikimkuta ananichinja ndo nitampa talaka. Ila haya makosa kunichitichiti safi tu. Yanavumilika hayo shehe.
Wewe usharogwa wewe, sio bure.
Sawa, mimi nimekuletea ujumbe huo tu kwamba mimi na wewe tushasameheana.
Nenda na kulogwa kwako.
Sawa?
Sije na mimi nikapigwa kipapai bure. Na ushehe wangu hapa nikapigwa kipapai nikaanza kupenda penda ovyo. Ah, nenda.
Kwani shehe umekupenda?
Sabufa. Nenda ndani. Na msikitini nikuone leo. Nywele zile kaa bangi. Unajua bana keki nani kipampuso chako kimekuja nyumbani tena.
Unataka nini?
Mimi anakuja tu ananiambia sijui mmesameana, lakini mimi nimeng'ang'ania pale pale, msimamo ule ule. Kuachana kugee talaka.
Wewe kwenye talaka unajua unazingua. Yaani kwenye swala la talaka tu unazingua. Wewe yaani kwenye talaka pale sawa, kwamba talaka pale itatoka. Sawa, ila kama vile
Sasa mimi nataka niichape.
kuhusu hilo ndoa shida hilo tu. Hilo niachie mimi, ila kwenye mambo ya talaka sijui nini. Hayo toa kabisa.
Afu unajua usije ukanipiga vipapai kama wewe mwenzako. Ah, sijui umempiga vipapai ili mbwata. Yaani vyote umevichanganya. Yupo kama zezeta, anaendaenda tu.
Ni wewe tu mawazo yako. Siwezi nikamfanyia hivyo.
We mimi ni shehe. Shehe. Soma dua zote.
She
Sipatikani na hivyo vimpapai sijui.
labda she moyo, labda she nje la moyoni. Hamna she yote nikiamua kupiga kipapa hata kizunguzungu na kupiga.
We unipati, lakini mimi mpaka niichape, niitevyenge.
Tujaribu.
Yaani hiyo naitevyenga, ila swala langu akija mimi pale pale talaka. Kwenye talaka ndo msimamo.
Yaani ukitaka tuachane endelea ku. Yaani ukitaka mimi na wewe tuachane au kila mtu afanye mambo yake. Endelea kukazia hiyo swala la talaka, sijui utanikosa. Hata kuitefenga utaitefenga. Ndio nakwambia wewe kazania talaka talaka. Kama sijui ndio mlitufungisha nini. Yaani ndio mtufungisha kwenye shida. Kwanza ndio nyinyi mnasema tuvumiliane kwenye shida na raha. Alafu sasa hivi kwenye shida ndio
Tumesuluhisha kesi ngapi?
bado shida zinaendelea. Shida na watu tutatengana kaburini. Pale ndio kila mtu kama atajua ndio shida yake kaburi au la yake kaburi. Hivyo.
Hapo kabla hujafika kaburini lazima niitefenge. Yaani kutefenga huko.
Sawa. Sawa, ila swala la talaka tu. Yaani kwenye jambo la talaka.
Na nimemwambia nimuone msikitini. Na zile nywele zake zile aje nazo namnyoa.
Alafu muda huo ndio unaenda kukaa mbele una nani una
Ndio naswalisha.
kwa mimi mwenyewe amekosa kazi ya kwenda kufanya.
Yaani wewe ndio unaongea wewe, sipo kuchonjea wewe ugee talaka wewe. Nje nikufungie kwangu mwezi.
Mume wangu karudi hapa, kaenda kwa Shehe Popoma, si Shehe Popoma, ili aje kutusuluhisha.
Kwa nini? Kisa Yaani chanzo cha yeye kwenda kwa Popoma.
Jana karudi, jana kaja kachelewa, karudi kachelewa, mimi tena nikajifuata nimenuna.
Wewe tena. Ehe. Kwa hiyo kaenda kwa Popoma.
Ili aje kutusuluhisha.
Yaani bora yaani hata usingemruhusu. Yaani huo muda wa kwenda kwa Popoma, wallahi ungekataa. Popoma jana. Hivi kwanza nilikwambia?
Au hujaniambia shoga yangu?
Shughuli ngumu. Jana nimefumaniwa na shemeji yako, nakwambia ndugu yangu. Ujanja wote kapukuti. Akamuta Popoma hajasuluhishe. Popoma mnafiki mshenzi yule. Yaani pale hamna she, hamna nini. Yaani pale tumepigwa. Unaona? Kaja katika kususha suluhisha mada yake amekazania mada hiyo moja, eti mume wangu anipe talaka tu. Hilo tukaliweza. Tuka nini tukamchanganya changanya pale, tukamwambia baba ondoka, tunakushindwa. Dakika za mwisho lina nitaka. Umeona? Sasa ustazi mandazi.
Hapo hamna mtu kweli.
Yaani pale hamna mtu. Mimi kweli yani pale mimi sasa hivi anishauri mtu. Na uko msikitini sasa nataka nimpige marufuku mume wangu kwenda, maana huko anaenda kujazana ujinga.
Yaani shoga yangu mimi kwangu asijaribu. Yaani kwangu asijaribu kabisa.
Alipokuwa na mitego vivutio sijui. Omba Mungu huwe na mikazo.
Kwangu hataweza kabisa.
Subiri tuta.
Subiri atafike fike pale.
Blaza, blaza, ndugu yangu samani samani kidogo.
Da, fresh kama kawaida.
Ah, bwana samani bwana. Hivi kwa Ustazi Popoma ni mitaa ipi hapa?
Oh, kwa Popoma?
Eh.
Ah, bwana kwa Popoma?
Eh.
Ah, sio mbali sana na mazingira tuliopo hapa.
Eh.
Sio mbali kabisa hivi. Vipi ndugu yangu?
Ah, mbona umestuka sana?
Ah, hamna ndugu yangu.
Mm.
Vipi ndugu nataka kufanya mada nini au sio dua nini eh?
Hamna ndugu yangu, sina hapa na changamoto moja. Si unajua masuala ya kwenye ndoa haya.
Eh.
Da, bwana ninagombana bwana na mke wangu. Sasa yeye nimesikia masuala ya kusuluhisha suluhisha haya. Yeye yuko vizuri, ndo na shida nayo huyo ustazi.
Au sio?
Eh.
Ah, kuna amekuelekeza bwana ukifika kwa Popoma pale masuala yako
Eh, kwa yeye kaniambia kwa Ustazi Popoma. Kaniambia mitaa hii sio mbali sana na hapa.
Ah, bwana kweli sio mbali baba.
Mm.
Lakini bwana kukwambia yule ustazi yule bwana.
Mm.
Yule bwana niweza kusema ni ustazi jina.
Da.
Kwenye masuala kama ya kesi kesi hivyo.
Mm.
Yaani kesi kiletwa badala ya kuirekebisha, yeye ndo kwanza anaivunja vunja baba.
Acha bwana. Eh.
Unaona? Hasa kesi hizi za ndoa si nini? Ah, bwana mleta mke wako pale msuluhishe, wewe ukichomoka hivi, yeye anaingia baba.
Kwa hiyo kama na kwa hiyo tuachana na haya.
Anaruka na blandi. Kama hivyo.
Wewe nielekeze vizuri, afu mimi nitajua nitachanganya na akili zangu, sawa?
Ila so mbaya, sijajua kwa upande wako kama itakuwa vipi. Ila kwa sasa tunavyojua yule kile. Ah, ila kiwembe baba. Wanasema gani?
Ah, basi sawa ndugu yangu.
Eh.
Ehe.
Yaani ukifika tu hapo mtakati hapo kwa mbele tu hapo hivi.
Mm. Bena ule mnara pale katikati.
Karibu na mnara hapo hivi. Ukiulizia tu bwana kwa Popoma, Ustaz Popoma ni faster tu anakuwa hapo tayari washakuelekeza.
Ah. Ah.
Ukifika tu mitaa ya hapo hivi kama ilivyokuelekeza hapo hivi, utampata hivi.
Mm.
Sio mbaya tena, upotei kabisa yani.
Ah. Basi sawa, basi ngoja mimi ndugu yangu niende na akili zangu huku nitajiongezaga mbele.
Haina au sio?
Eh.
Basi good kabisa yani.
Nashukuru ndugu yangu bwana.
Fresh yani.
Poa, samahani.
Ah, usijali bwana. Kwa Popoma? Ah.